Mimi ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kukaa mbele ya kuzungumza na wanahabari, nikitambua pia kwamba kuna viongozi wachache, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, lakini kwa sehemu kubwa leo ni najisikia furaha kupata nafasi hii ya kusimama mbele yenu mkiwa hasa ni wanahabari na wadau wa habari. Kwa nini nasema nina furaha ya kipekee, lakini moyoni pia nina changamoto? Ni kwamba kukutana na waandishi wa habari ni sawasawa na kukutana na malaika. Na mtashangaa mkiwaambia ninyi wote ni malaika. Waandishi wa habari ni malaika kwa maana hii ya kwamba ninyi ni wajumbe, na maana ya neno hili angels kwa kweli ni messengers, messengers of God. Kwa hiyo Mungu alipotaka kutuma, kabla mambo hayajaribika, Mungu alipotaka kutuma ujumbe wake alitumia malaika. Malaika ni wajumbe wapeleka habari. Habari hizi zinaweza zikawa habari njema, zinaweza zikawa habari mbaya, lakini mjue kwamba ninyi mna nafasi ya kipekee na wajibu wenu ni kama wajibu ule ule wa malaika wa Bwana. Kwa mnaweza mkaona jinsi ambavyo mimi unaweza jinsi ninavyojisikia upande mmoja kuwa pamoja na ninyi, upande mwingine kuwa na tahadhari, kwa sababu ninyi ni mabingwa sana na mmepewa vipawa hivyo vya kupokea habari na kupeleka habari. Itoshe tu kusema kwamba kwangu ni heshima kubwa kupata fursa hii ya kukutana na ninyi na kumwomba Mungu sana anipe neno la kusema na ninyi. Moja ni kuwashukuru mno kwa nafasi kubwa au wajibu mkubwa mnaoufanya katika kupashana au kupasha habari kwa kutumia vyombo vyetu vilivyoko ndani ya kanisa, viwe ni magazeti, redio, televisheni na mitandao kwa ujumla. Nipende kuwapongeza sana kwa sababu kwa njia hiyo zile habari kuhusu kanisa na kazi ya kanisa zimeendelea kusikika kwa upana zaidi. Zamani kidogo tulikuwa tunatarajia redio moja au mbili, mambo ya television yalikuwa hamna kabisa, gazeti moja au mawili, lakini sasa hivi tuseme kwa yale mambo yanayotokea kanisani, mambo ujumbe ambao uko kutoka kanisani kwa kupitia ninyi unapatikana kwa wingi zaidi, na hii ni kwa sababu ninyi mnafanya kazi yenu hiyo na kuchukulia wajibu wenu huo kutilia maanani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo. Nabii Isaya kwa kutambua umuhimu wa wapeleka habari, wabeba ujumbe, alisema tazama jinsi ilivyo mizuri na ya kupendeza nini miguu ya mtu aletaye habari njema. Kwa hiyo wajibu wenu, huduma yenu ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana, na hata maandiko yanapongeza kwa kuwa mnapeleka habari kipekee hapa, habari njema. Na habari hii njema ni ipi? Ni ile ambayo kama vyombo vya kanisa, kama waandishi wa habari ama Maafisa wa habari wa kanisa ni ile ambayo inatimiza yale maono, dhamira na taswira ya kanisa, uwepo wa kanisa la Kristo. Mnapeleka habari njema. Habari njema ni Injili ya Kristo. Injili ya Kristo kwa maana yake pana ya neno, lakini pia kwa maana ya matendo yote ya huruma, matendo ya upendo. Injili ambayo inatarajiwa iwe chumvi, ilete mabadiliko katika mioyo ya watu na baadaye kuleta mabadiliko katika jamii kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ninyi mnashiriki kikamilifu katika wajibu huu mkubwa wa kupeleka habari njema ya wokovu, habari njema ya kujenga ufalme wa Mungu katika dunia, katika jamii yetu. Kama wajumbe mnapokutana hapa, ni vizuri kujiuliza, hivi kweli kwamba wajibu huu tumeutumia kwa ufanisi kiasi gani? Je, tunatimiza wajibu huu wa kupeleka habari zile ambazo zinajikita katika maono, dhamira na taswira ya kanisa? Je, habari njema ndio zipi? Kwa mujibu wa theolojia na mafundisho ya Kiluteri, habari njema ni lazima ziende ziwe na mambo mawili. Jambo la kwanza tunasema ni ile ya kutangaza sheria au kutangaza hukumu ya Mungu kuhusu dhambi. Na sehemu ya pili kutangaza neema ya Mungu katika Injili. Waandishi wa habari, kuna kitu mnachokiita kubalance taarifa. Vizuri sana mtambue habari ya mafundisho yetu ya Kiluteri kwa misingi ya Biblia lazima yabebe katika ulinganifu habari ya sheria na Injili. Sheria na Injili. Ukiangalia kwa siku hizi mwelekeo zaidi ni watu na ndivyo watu wanavyotaka kusikia. Wanataka tu kusikia habari ya nini? Habari ya Injili, na wanafikiri Injili kwa maana hiyo ya namna gani kufanikiwa katika maisha, namna gani kuwa matajiri na mambo kama hayo mnavyoelewa Injili ya mafanikio. Ni rahisi sana vyombo vyetu vya habari vikatekwa katika huu mtindo ambao upo sasa hivi na kusahau juu ya Injili kamili au ujumbe kamili wa Mungu ambao unaeleza pia ule upande mwingine wa sheria na hukumu ya Mungu kuhusu dhambi na umuhimu wa kutubu dhambi. Kwa hiyo ningewaomba hivyo kwamba katika kupeleka information hiyo au kama katika kuweka, muhakikishe ulinganifu huo unakuwepo. Balance kati ya neno na matendo, kwa maana ya kazi ya kuhubiri Injili, neno, watu walifahamu neno la Mungu vizuri, watu walishike neno la Mungu vizuri. Vile vile kuwepo na huo upande wa pili ambayo ni muhimu sana. Mahali pengi pia haitangazwi sana, yale kazi za huruma, kazi za upendo, yaani udiakonia katika kanisa. Utasoma nani nyingi, utasikia tu Wachungaji fulani, askofu aongoza ibada ya watu fulani, wapokea injili, wengine wabatizwa, kwaya fulani zimeimba. Lakini kwa zile kazi za udiakonia zinazofanyika mahali pengine tumebaki nyuma. Ningependa kuwakumbusha juu ya hilo. Na hasa pale mnapoitwa ni mwandishi au mwanahabari, mkurugenzi wa habari wa kanisa, lazima uwe na imani au wewe uwe mmoja wa waamini wa kweli kweli wa Kristo. Yeye mwenyewe anasema mkae ndani yangu nami nikae ndani yenu, ndipo chochote mtakachofanya kitafanikiwa, mtaweza kuzaa matunda. Pamoja na ongezeko la uwepo wa vifaa hivi au vyombo hivi vya habari, unaweza kujiuliza hivi matunda, je, vinazaa matunda kweli kweli? Vinazaa matunda, vinasaidia kuleta mabadiliko chanya ya kiroho na ya kimwili kwa watu, sio tu wanakanisa bali kwa jamii. Na kama haifanyi hivyo, tatizo linakuwa ni nini? Tatizo mojawapo mimi ningesema kwamba we are not, tuseme hatuna yani ule uwepo, siwalaumu hivi, lakini naweza kusema ule uchangamfu wa kutaka kutangaza, kupeleka kile ambacho ninakiamini na ambacho ninajua kwamba kimenibadilisha maisha yangu, na ya kwamba hii inapeleka kama habari njema ambayo ningependa wengine wasikie. Yaani ile furaha ya kuhubiri, ile ya kupeleka habari ile, na hii haiwezekani kama hatuko ndani ya Yesu. Ni neno lake. Kama hamtakuwa ndani yangu kama waandishi wa habari, mtakuwa na vyombo 1000 vya habari. Kama hamtakuwa ndani yangu kweli kweli, kwa maana kweli ya kukaa ndani ya Yesu, yaani matokeo, matunda ya vyombo hivi vya habari yatakuwa mafinyu sana au hayataonekana. Jambo jingine ni inawezekana tumeshindwa kuwa na nguvu, yaani ule ujumbe na ujumbe huu wa habari au kazi ya wanahabari, idara zetu hizi za habari zikashindwa kuleta mguso mkubwa wenye nguvu kutokana na hili mmetaja hapa, kutokana na kukosekana kwa umoja. Light hivi vilivyoko tu vyombo hivi kwa jinsi mlivyowakilishwa hapo, mungekuwa na mkakati wa vyombo hivi kwa wakati mmoja vikapeleka ujumbe mmoja. Mnakumbuka habari ya kuzaliwa kwa Yesu? Malaika wote wa juu waliimba, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, na watu wote wakasikia. Natamani kuona jinsi ambavyo ama kwa siku ya Jumapili au kwa siku moja ya katikati ya juma, vyombo hivi vitakuwa vinatoa ujumbe mmoja ambao umeandaliwa vizuri na huu ukawafikia wasikilizaji, watumiaji wote wa vyombo hivi. Umoja wetu ni nguvu yetu. Na watu hapa wenye uzoefu watawaeleza tu furaha ya kuwa wajumbe wa habari, yaani kuwa wajumbe wa kupeleka habari, ziwe nzuri au ziwe mbaya. Lakini watawaeleza pia, na naamini na Meena na Kwayo hapa, msiache kuwapa changamoto zilizoko katika wajibu huu mlio nao kama waandishi wa habari.
Wapelekaji wa habari. Wakati mwingine mtapaswa kupeleka habari ambazo hazitakiwi sana kusikika ama kwenye masikio ya watu kwa sababu zina disturb dhamira zao. Lakini kuna wengine ambazo hamtatakiwa kufikisha kwa watu kwa sababu zinalinda maslahi ya wachache wa binafsi wenye nguvu. Kwa hiyo mtakuwa tu kwa ajili ya kuwapendeza wale ambao ni wenye nguvu. Sasa mtakaposimama kwenye nafasi zenu kweli kweli, hakika mjiandae kwamba mtakutana na mapingamizi, mtakutana na saa nyingine kuchukiwa, hata kutishiwa, hicho kibarua kitafutwa hicho. Nani anakuambia utangaze hizi habari? Unakumbuka wale walioenda kwa Lutu, wale walikuwa wanapeleka ile habari ya kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora. Unajua kitu walichotaka kuwafanyia wale jamaa, eh? Kwa hiyo msishangae pale mnaposimama katika nafasi yenu na kulinda heshima ya taaluma yenu, kwamba mtakutana na mambo magumu, vikwazo kama hivyo, saa nyingine kukataliwa, kuchukiwa na kadhalika. Lakini kwa kuwa wajibu huu ni bora, taaluma hii ni bora katika kuelimisha jamii, katika kuleta mabadiliko ya watu kiroho, kimwili, kijamii, naomba na napenda kuwatia moyo kwamba msikate tamaa, msikate tamaa, bali mkaone wajibu wenu kama chumvi, kama nuru, kwa njia ya hii ambayo ni ya kutoa taarifa, kuelimisha, kuhamasisha watu. Ndio maana katika Isaya 6:60 pale mmoja akasema, ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia, nuru yako imekuangaza. Na sisi kama waandishi wa habari wa kanisa tujue kwamba tumeangazwa na Kristo, tuna habari ya kupeleka, tuna nuru njema, mwanga wa kupeleka katika jamii yetu, na hii isaidie watu wamjue Mungu zaidi na watu waweze kubadilika zaidi. Maneno yangu kwa kifupi yawe ni hayo. Ndugu zangu, ninashukuru sana na naamini kwamba umoja huu wa malaika hawa waandishi wa habari wa kanisa, wanahabari wa kanisa, kama wajumbe wa Mungu, kwa kuwepo kwenu katika siku hizi mbili tatu hapa, umoja huo utaimarika na mtatoka hapa mkiwa na nguvu ya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana, na niwatakie muwe na workshop nzuri. Asanteni kwa kunisikiliza.